Sasa mkionana na yeye hata mkiwa huko, wewe unajua alishughulikiwa, alikuwa anakuona anasononeka ama alikuwa tu sawa?
Unajua ukishafika hapo hata maaskari wenyewe wanakuambiaga. Ukichungulia, unaambia ukichungulia mururu ya wenyewe, ukitamani mururu ya wenyewe, na wewe usisikie vibaya kenye utafanyi, lazima utalipia.
We.
Na unaambia jela hakuna kitu ya
Ni maaskari.
kitu ya bure. Wanakuguidingi kila kitu wanakupeaga huko hivyo mkiwa huko mkiwa hapo hivyo nini huko quarantine. Maskari wanakuja wanawapea ma advice nini nini na wanakuambia huku umekuja ukiwa mwanaume but unaweza toka ukiwa mwanamke.
Mwanamke.
Na hadi unasomea unaambiwa we once tu umekubali kuharibia nyuma, ujue we kama huku umepata familia, we utaipata familia, maisha yako imezoroteka hii hivyo. So mi nilikuwa naogopa sana hizo vitu za wenyewe huko hivyo ndani, huko ndani tukang'ang'ana huko hivyo ndani, tukang'ang'ana. Mi nikang'ang'ana, naenda kazi yangu ya building, nakuja nalala hivyo hivyo, tukang'ang'ana. Venye mwaka iliisha, kukakuja hawa maaskari wanaitwa probation officer. Hao maaskari wa probation officer wanarudingi kotini, wanapewa makaratasi, form, files zenu. Wanaangalia watu wenye wako na makosa ndogo ndogo na ni kama walidhulumiwa na huyo jaji kufungwa. Sasa walikuja wakachukua files za watu wa samaki juu walianza na files za watu wa samaki. Wenye walisoma hizo files za watu wa samaki wakakuja huko hivyo ndani wakatuhoji, wakatuambia yeye fulani wa fulani nini nini, tukaitwa. Wakatuambia wewe ndio unaitwa fulani wa fulani, wewe ndio uliandikiwa illegal fishing na trespassing, wewe ndio unaitishwa 400,000. Tukawaambia eh. Huko hivyo ndani tulikuwa tushachanuliwa, tulikuwa tumeshaambiwa mkikaakaa muda fulani kuna probation officers wanakuja. Na hiyo ndio sasa nilikuwa naomba Mungu sana, wakikuja wasiniache.
Wanakujanga. Wasikuache.
Sasa na tulikuwa tu tumebakisha tu siku kidogo sana tupigwe transfer tupelekwe Kericho.
Aya.
Kericho walikuwa wanahitaji watu wa kuchuna majani.
Majani.
Kericho walikuwa wanahitaji maprisoner wa kuchuna hizo majani za huko. Wenye tuliitwa tukahojiwa, sasa unapea unaitago mnakaa na askari, ni askari huyo probation. Anakuhoji, anakuambia bora tu anakuambia usinidanganye. We tu niambie venye kulienda na hadi ukajipata Nikamuelezea, akiandikaga tu, akachukua file akaenda.
Niambie venye kulikuwa. Umefungwa.
Wewe tu nimemaliza tu mwaka huko. Tukiwa tumekaakaa majina tu sasa tu zilikuwa tu unastukia tu zimekuja. Zimekuja unastukia watu kama 100 wameachiliwa.
Aya.
Wameachiliwa, walienda wakasomewa nini, wakaonekana makosa yao yuko mbaya vile, wameachiliwa.
Wow.
Nikasema Mungu, hii mara ingine tu wakikuja tu usikubali tu waniache wapi?
Hadi mimi. Waniache hapa.
Waniache hapa. Tukasukumanga tu hivyo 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 hivyo, walikuwa wanakaa kama mwezi moja wanakuja, wanatoa watu. Wanakaa mwezi moja wanatoa watu. Sasa mi wakati tu nimekaa hivyo tu wakati tu nimekaa tu hivyo tu, tumekunywa uji tu asubuhi, register ikakuja. Watu wa Kericho wakasoma wakaenda. Nikaona sijaandikwa hapo, nikajua okay, kuna hope. Maybe next time, maybe labda watu wenye mpango kutolewa niko miongoni mwao.
Wow.
Miongoni mwao. Tukakaa hiyo mwezi moja ikaisha. Mwezi wa pili au after nimemaliza mwaka, nimesha serve mwaka moja huko hivyo ndani na mashida nini nini. Mwezi ingine wakakuja wakatusomaga jina. Ai, bahati ya Mungu mimi ndio nilikuwa nimeanzia hapo hivyo laini ya kwanza. Nilikuwa nakunywa uji, nilipatia rafiki yangu hapo hivi akunywage uji. Ai, mimi niliona miujiza na maajabu ingine sikuwa natarajia naweza pata. Umefungwa miaka 4, umekaa tu mwaka moja. Watu wenye walikuwa na nini hapo hivi, walisema, kweli. Wenyewe hata sisi tutazidi
Tutazidi kuomba. Na kumtumainia Mungu.
kuomba. Kama Mungu tu miaka 4. Ai, huko na bahati moja kubwa sana.